You may be seated. Hallelujah. Neno la Mungu linasema, Isaya akiandika miaka 700 kabla ya kuzaliwa Yesu Kristo, katika maono alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu mwenye huzuni nyingi. Alimuona mtu mwenye huzuni nyingi, mtu mwenye sikitiko, na mtu ambaye watu huficha nyuso zao, mtu aliyedharauliwa, mtu ambaye hakuonekana ya kwamba si kitu, hakuonekana ya kwamba ni kitu. Ninajua umekataliwa. Yupo aliyekataliwa katika maisha yake. Ninasema na wewe, ninajua umewahi kukataliwa. Ninajua umewahi kusikia mtu aliyekataliwa, na umewahi kumwona mtu aliyekataliwa. Biblia inasema mtu aliyekataliwa ni mtu mwenye huzuni nyingi. Mtu aliyekataliwa ni mtu mwenye masikitiko. Mtu aliyekataliwa anaonekana si kitu, anaonekana hana thamani, anaonekana hawezi kubadili kitu. Ninasema na mtu mmoja ambaye atakwenda kubadili maisha yake, na wale ambao wanadhani si kitu, waliomdharau na kumtupa na kumkataa katika ndoa, katika familia, katika ukoo, katika kazi, katika biashara, kwa damu ya mwana kondoo. Inawezekana umekataliwa kazini kwako, kila unachokifanya sio chema, kila unachokifanya umekosea. Inawezekana umekataliwa, na mtu akikataliwa ni maisha yake. Alikuja mchumba wa kwanza, baada ya muda ukipiga simu amehamia mtandao mwingine. Ukipata namba hiyo, alikuwa Halotel, wanakuambia siku hizi ana namba mpya ya Tigo. Sikiliza nikwambie, neno la Mungu linasema Bwana akamwambia Samuel, utamlilia lini mtu niliyemkataa? Mpaka lini utamlilia Sauli? Nimekwisha kumkataa. Sikiliza nikwambie, acha wakukatae. Yupo aliyekukataa kwa sababu Bwana alitaka kumutenga na wewe. Akamwambia Samueli, nimemuona Daudi mtu anayopendeza moyo wangu, yeye atakayetimiza kila kusudi nililoweka ndani yako. Aliyekukataa hatatimiza kusudi la Bwana katika maisha yako. Usilie, usihuzunike, yeye anamtuma. Yuko mtu aliyemweka tayari kwa ajili yako, atakaye kuona una thamani, atakaye kuona una meremeta, atakaye kuona ni mzuri, yeye atakaye nena yaliyo mema katika maisha yako. Oh, hallelujah. Kukataliwa ni roho. Inawezekana baba yako alikataliwa, inawezekana babu yako alikataliwa. The spirit of rejection itaendelea katika maisha yako. Roho ya uharibifu, roho ya kukushusha, roho ya kukuzuia. Maana anayekukataa anazuia usiende katika hatima yako. Na mimi ninamwambia mtu mmoja hapa ya kwamba hayupo ambaye atazuia ufike katika hatima yako, ufike kwenye huduma yako, ufike kwenye ualimu, ufike kwenye uprofesa, kwenye ile elimu yako, kwenye ile biashara yako, kwenye ile huduma. Hakuna atakaye zuia uingie katika ndoa, uwe furaha katika maisha yako kwa jina la Yesu.